Kama unavyoshuhudia, nyumba imewaka moto usiku wa kuamkia leo katika mtaa huu wa Negemc hapa Babati mkoani Manyara, na chanzo cha kuungua kwa moto huu inasemekana kwamba ni mhusika ambaye anaishi katika nyumba hii. Yeye alikuwa anavuta sigara usiku wa saa 7 za usiku, lakini kwa bahati mbaya sigara hiyo ndio ikasababisha kuungua kwa moto huu. Yeye alikuwa na familia yake, alikuwa na mke wake na mtoto, lakini kwa bahati nzuri mke wake alijiokoa na mwanae pia alifanikiwa kuokolewa, lakini yeye ilishindikana na kufariki humu ndani. Na hapa niko na majirani ambao wanazungumza hali halisi ya tukio lilivyokuwa. Mimi ni Elias Ernesti na hii ni Wasafi Media.
Tumesikia makelele tu usiku, nimelala, nasikia tu makelele, jamani nisaidieni, makelele, moto moto. Kutoka tumkuta mwanamke yuko nje huko amevaa na tracksuit yake, suruali na nguo zake huko juu, anapiga makelele. Kuja kucheki kwa moto umepamba moto, tukashindwa kuingia mpaka baadaye vijana akaingia wakavunja mlango, wakasukuma ukafunguka, ulikuwa umejibana. Ndio akaanza kumwaga mwaga maji, baadaye ikafuatwa gari ya zimamoto na jirani mwingine ambaye ana gari hapo jirani yetu, kwa sababu watu wanaokaa wakazi wa nyumba hii walikuwa hospitalini.
Kwa maelezo yani wanavyosema kwamba yeye amepambana kamtoa mtoto wake katoka nje, akati narudi kuja kumuokoa na nili mume wake, sijui kochi sijui ndo likabamiza tena na nili mlango kajiloku, akashindwa kufanyaje kumsaidia. Na sasa moshi umeshakuwa mkubwa, anasema oksijeni akakosa hewa. Kwa hiyo ndo akabaki kupiga kelele huko ili aweze kufanyaje kupata msaada. Sasa semekana yeye anasema kwamba alikuwa amelewa na anasema chanzo ilikuwa ni sigara. Sasa hakuna ambao waliothibitisha chanzo ilikuwa ni nini. Ila nyumba imeungua kweli na wala sio shoti ya umeme, haijasababishwa na shoti ya umeme wala sio gesi. Ila ndio hivyo nyumba kweli mfanyaje imeungua, ila chanzo julikani ni nini. Wahusika labda ndo watapeleleza wajue kitu husika iliyosababisha hivyo ni nini.
Na baada ya kutokea kwa tukio la moto pale Negemc, basi nimefika hapa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP Marson Mekoma ili kufahamu zaidi nini chanzo cha kutokea kwa moto huo.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 7 usiku kuna nyumba iliungua. Nyumba hiyo ni mali ya Elisif Bowman. Lakini katika nyumba hiyo kuna mpangaji wake mmoja anayeitwa Gift Ernest. Sasa huyu Gift Ernest ndiye alikuwa amepanga kwenye nyumba hiyo, na moto ulipotokea Ernest aliweza kuungua na moto ulisababisha kifo chake. Kwa wakati moto unatokea walikuwemo watu wengine, alikuwemo mkewe, ilikuwemo familia yake, lakini mke wake na watoto waweza kukimbia na huyu hakuweza kukimbia. Lakini upelelezi wa awali ni kwamba alikuwa ameonja kwa kitendo ambacho wakati moto unatokea hakuweza kujua kitu gani kinachoendelea mpaka kaungua na nyumba ikaungua. Lakini sambamba na hilo, chanzo cha moto huo tunachunguza kama je, ni kitu ambacho kimetokana na shughuli za kibinadamu kama moto, kama sigara au mkaa au ni umeme. Kwa hatujajua chanzo ni kipi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo upelelezi wa chanzo cha moto huyo tunaendelea kupeleleza. Lakini watu, wito wangu nitoe kwamba tunapokwenda kuishi ndani au popote pale, tuchukue tahadhari kwamba lolote likitokea naweza kuchukua hatua gani za kujilinda na kujeruhi au kifo, kwa sababu taarifa ambazo sisi hatuwezi tukaprove kwamba huyu mtu alikuwa kidogo ameonja na alishindwa kuungamua hata wakati moto unatokea. Kwa hata kama tunakunywa, tunywe tukiacha akili, tuache akili fulani ambayo inaweza kukuongoza.